Ũmwĩre atĩrĩrĩ, akorwo nĩaramire hena mbeca cingoniĩ rĩ,
Mũirĩtu ũcio ĩ.
Na ndauga ndathiĩ gũcambia andũ acio othe.
Ĩ.
Ngai nĩwe ũngĩ.
Ĩ.
Na Ngai ũngĩ
Ĩ.
Wangĩkorwo Mũthama akĩrĩ na kĩndũ angĩheahe.
Ĩ.
Tondũ korwo ti mĩthamo, tũtingĩamenyire kũrĩa mwana arĩ.
Wow, guys, guys, guys. Wacha niwaambie. Wacha niwaambie, Mungu aitwe Mungu. I'm telling you, we have so much to celebrate for. Nimeingia tu sahi. Yes. Umesikia Kimi, eh? Hata sikuwa na guys, ingia hapa, like and share and subscribe. I told you from day one. I told you from day one that what the enemy meant for evil, God is turning everything step by step. Before, in fact, nimepress. Actually, we're going to listen to this together, right? Please help me. Kimi is here. All my moderators are here. Daughter of Zion is here. Hebu tusikize. Hii nimetumia tu sahi sahi. This is Mama Waruguru apologizing to me. This is Mama Waruguru apologizing to me. This was just sent to me like few, like actually before niingie. Nime press live, nikaingia WhatsApp, nikapata hii message from my sister Nancy. So let's sijaisikiza, lakini the first few seconds umesikia akisema vile amesema, yeah, it's in Kikuyu, but let's play this together. Usikie what she is saying.
Halo.
Atĩrĩrĩ, Ũmwĩre atĩrĩrĩ, akorwo nĩaramire hena mbeca cingoniĩ rĩ,
Ĩ. Mũirĩtu ũcio ĩ. Ĩ.
Na ndauga ndathiĩ gũcambia andũ acio othe.
Ĩ.
Ngai nĩwe ũngĩ.
Ĩ.
Na Ngai ũngĩ wa
Ĩ.
Na angĩkorwo Mũthama akĩrĩ na kĩndũ angĩheahe.
Ĩ.
Here.
Tondũ korwo ti mĩthamo, tũtingĩamenyire kũrĩa mwana arĩ.
Ĩ.
Nĩguo.
Ĩ.
Korwo ti fine, mwana ũyũ ndangĩathikwo.
Ĩ.
Andũ acio nĩ marutĩte wĩra mũno. No akorwo nĩ eritwo na kanyamũ gakwa njikĩrie.
Nĩ sawa.
Andĩka ũguo.
Nĩngwandĩka.
Nĩguo ndauga.
Nĩngwandĩka, nĩngwĩra mũirĩtu ũcio akinyĩrie Nelson.
Do you hear this? Talk about Mungu, Mungu anakupigania vita zako kama umeketi. Ng'ang'a, we woko. Sisi ndio wengi. Mimi, you are all here and you saw what happened siku ya maandamano. Exactly. She was completely brainwashed and left for the poor. Story ya Beatrice Waruguru mnaijua vile inaendelea. They tried to stop the maandamano with everything they had. Na mimi niwapatie siri. Wakati Waruguru alizikwa, I told my team, niliambia Sophie, nikaambia Faith, nikaambia, you know what, I've done my job and God knows. Huyu mama alinikujia akilia mtoto wake, amezika mtoto wake, niko na video akitupa mchanga kwa kaburi ya mtoto wake. Tumekuwa hapa VOO TV Ministries. Sunday church service, Wednesday midweek service. I've always been saying, VOO TV, in everything I do here, we put God first. Nakwambia, naambiwa Mama Beatrice amesema ya kwamba if there's anything imeandikwa kuhusu Nelson anywhere in the media or anywhere by anyone, itolewe mara moja. This is happening as I'm talking to you. This is happening right now.
Atĩrĩrĩ.
Ĩ.
Ũmwĩre atĩrĩrĩ. Akorwo nĩaramenya hena mbeca cingoniĩ rĩ.
Mũirĩtu ũcio ĩ. Ĩ.
Do you know who she's talking about?
Na ndauga gũcambia andũ acio othe.
Do you know who she's talking about?
Ngai nĩwe ũgĩ.
Ĩ.
Evangelist Ulona.
Ĩ.
Na angĩkorwo Mũthama akĩrĩ na kĩndũ angĩheahe.
Ĩ.
You hear?
Tondũ korwo ti mĩthamo tũtingĩamenyire kũrĩa mwana arĩ.
Ĩ.
Korwo ti mĩthamo tũtingĩamenyire kũrĩa mwana arĩ. If I translate that, kama si mimi na ile kazi nilifanya, mamake Waruguru hangejua pahali mtoto wake yuko. That's a translation. This is just the beginning. This is just the beginning. Twĩ hamwe. Na I repeat, wakati Beatrice Waruguru alizikwa, wakati niliona mamake ameshika mchanga hivi akatupa kwa kaburi, I told my God in heaven, my job is done. Sijaimpigia simu. Kuna cousins wa Waruguru ambaye waliniandikia na waka apologize, and they will come all one by one. And that's a promise. Niliwaambia hii maisha ni marathon, si sprint. One step at a time. Tenda mema, nenda zako, kazi ni mingi ya kufanya. Caroline Dukwa, yeah, you told me that. Uliniambia, thank you. Onake nyweka juice. This is the biggest movement of change in the country. So what I'm going to say is this, and actually I will make a video about this. Mama Waruguru, nyina wa Waruguru, nakuitanga mama. Kwa hivyo mimi sijai kuwa na any ati roho mbaya, Ati kukumena, ati kukuchukia. No. Ulizika mtoto wako. Ulizika mtoto wako. Nimepata ujumbe wako. And publicly, because this goes on public record, asante sana. Asante sana. Mama Waruguru apologizing to me today. Mama Waruguru apologizing to me today. Wacha hii ibaki ikiwa testimony. Welcome, Jerry. Wacha hii ikuwe testimony. Na tukiwa hapo, andikeni kwa chat, maandamano season 2, June 15th. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Mama Waruguru, mamake wa Waruguru ame-apologize leo, and I accept your apology. Ochi ameingia. Mama Waruguru sending a public apology to me is my biggest testimony leo hii. Andikeni kwa chat. Maandamano season 2, June 15th. Tuendelee ama tusiendelee? Walisema tusipatiwe banner ya Waruguru. Walisema mamake Waruguru asikuje kwa maandamano kwa sababu akikuja hatapatiwa pesa. Gakware. Mama Chinchwe. Shiro, pokea good news leo. Nancy. Gakware, ingia. And that's why, Kabi, before niingie live stream, like shortly before niingie live stream, nimepata message na ilikuwa ni audio ya mamake Waruguru apologizing. Ati agikorwo ti mithamo, ndingĩkũrĩa mwana wakwa rĩ. Mumesikia na masikio yenyu. Angĩkorwo ti mĩthamo, Gakware. Okay, Nancy, you always have a problem with your network. Niko live stream. I'm having my show right now. I'm on YouTube live stream.
This SIM card is not in the network. Let me buy a SIM card tomorrow and then call you, okay?
Okay, we talk tomorrow.
Ah?
Yeah.
No, I was attacking some people.
Nancy, Nancy, I'm on YouTube live stream. I'm on my YouTube live stream show right now.
Hearing me?
Nancy, I'm on my YouTube show live stream right now. Nimepata, I got the message you sent me from Mama Beatrice Waruguru.
Wait a call on WhatsApp. Wait a call on WhatsApp.
Okay, no, no, no. Nancy.
Yeah.
I'm having my live stream show right now. So weka SIM card, call me tomorrow. Okay?
Okay.
Okay, thank you. Na niliwaambia everything will happen by steps. Pole pole. Pole pole. Alafu niulize swali. Yaani tuko over 70 viewers and you only have 20 likes here. Hapa tuko kazi. Hapa tumekuja kazi. Ukiingia VOO TV live stream, hii si Mong'etho. Ukiingia VOO TV, you like, you share, you subscribe. Hapa tuko kazi. That's all it takes. One like for change. One like, you stand for someone who's undergoing a tough situation. Ochi, thank you very much. No, Linda, guys, relax. This happens all the time. We call them YouTube spam bots. They're spam bots. It's not someone, it's just they're just automated. I repeat, ukiingia hapa, you like, you share. Wakati mamake Waruguru alizika mtoto wake, nilipoona ameshika mchanga hivi ametupa ndani ya kaburi ya mtoto wake, I told my team, our job is done. Shiko Sayanto, Gakware geithĩka. Omi, geithĩka Gakware. Ona reke nyue juice. A public apology from Mamake Beatrice. Share! And this is just the introduction. Hii tu ni mwanzo. Hata sijaanza. Hata sijaanza. Ah, toothpick. Give me a second. Gakware. Eh? Gakware. Niliwaambia kwamba leo shetani atakojoa Laban. Kwanza haria Australia haha. Haha niho gokaga. Hau, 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 hau. Woi, mutura. Haha Australia haha niho gokaga haha. Ochi yuko hapa. Tulikuwa tunaongea jana Ochi. Ai. Ochi amesema kamera ziko tayari. Ochi, hebu andikia hapo. The cameras are ready for Maandamano season 2.
June 15th. Lakini the world is watching a testimony right now. Mi hata sikuwa najua. Mimi hata sikuwa na... Hey! Kwanza wale mutura hari ari. Wakaga haha Australia haha. Haha niho wokaga na haha ũguo haha Indonesia. One hau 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 hau. So many comments out cheap. Cameras and all the equipment ziko tayari. Tuendelee ama tusiendelee? Andikeni kwa chat. Maandamano season 2 June 15th. Na kama tulivyosema ya kwamba tunaenda Saudi Embassy in Nairobi. Na tunawapelekea ujumbe ya kwamba we are not slaves. Andikeni kwa hashtag, hashtag we are not slaves. We are not slaves. Kwanza baada ya kamutura wakaga haria Indonesia haha ũguo. Haha Australia, Indonesia layover. Hapa ni Indonesia layover, alafu nakuja Australia. Hau hau. Alafu hawa go East Africa. Haha East Africa haha ũguo. Hapa haha Kiambu. Unamiona Kampala. Thank you, Nyabura, for Kamutura. Another testimony for the day. Niliwaambia, we get the blessings from the storm. Niliwaambia, I get comfortable in the uncomfortable zone. Niliwaambia, the heart of a lion, the soul of a king. Niliwaambia. Hey, by the way, and I can your iced tea. Another testimony for you today. I even made the video. Nilisema tumuombee mtoto wake Vei Nyakiba. Vei Nyakiba nilimwokoa. I rescued her from Saudi 3 weeks ago. Unfortunately, aliporudi Kenya, mtoto wake akakuwa mgonjwa, akawa na mental issues, akarukwa na kichwa. And I think on May 17th, May 18th, alipelekwa Mathare. Huyo ni mtoto wake Vei Nyakiba, mtoto wake msichana. So imagine she had to go to Mombasa, achukuliwe kutoka kwa shule, aletwe all the way to Mathare Hospital in Nairobi. Lakini andikeni kwa chat another testimony. What has happened today? Because during our VOO TV ministry church service with Pastor Njeru, nilisema tuombee nani? Tuombee mtoto wa Vei Nyakiba. During our Bible study on Wednesday, nilisema please dedicate mtoto wake Vei Nyakiba prayer request. The good news today is my sister Sophia akanipigia simu akaniambia, "Nelson, mtoto wa Vei Nyakiba amedischargiwa. She has been discharged from Mathare Hospital. Kuna bill iko supposed kulipwa, ndio wamwachilie atoke, and they need money. And because there's a God in heaven who provides even for the needy, and because there's a God in heaven, and because we have VOO TV family, and because I have something called empathy in me, thanks to VOO TV family, and thanks to our fund, which now is actually being managed by our Pastor Njeru. We took 5,000. Nikasema Sophie atumie 5,400 ndio akuwe na pesa ya transport. Sophie ameenda Mathare. She has cleared the bill. Mtoto wa Vein ametoka hospitali. Na kwa sababu hawezi safiri mpaka Gilgil, we are the ones who are going to host her tonight in Nairobi, ndio aweze kusafiri kesho asubuhi. That's another VOO TV testimony. Twende kazi. Twende kazi. Ay, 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 ay. Gakware. Mutura nĩ ũkũnina. Hey, Gakware. Mutura utanimaliza. Tuwe hamwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kimi, kama hii toothpick inaringa vile naishika, hebu imagine vile mimi hushika nini. Ndikwaria muno. Yaani hii toothpick inafanya wanawake wa catch feelings on my live stream. Gakware. Toothpick inafanya wanawake kwa live stream yangu leo wa catch. Gaka ka toothpick nĩndĩkendete. Wanawake msicatch. Commercial break. Mwanamke anaangalia vile hii toothpick inashika, nasema, "Ngai Mwathani. Ona muthuri wakwa rĩ, ndanyitaga ũguo." Commercial break. Wanawake leo kwa VOO TV live stream wanaangalia vile nashika toothpick, anasema, "Ngai Baba, hata mzee wangu hanishikagi hivyo." Share! Sisi ndio wengi.
Atumia mweko nĩkũnyitanire. Commercial break. Anasema woi ithe wa ng'ania niĩ ndũnyitaga ta toothpick ũrĩa Nelson anyitaga toothpick. Hey, what is not happening? Thank you very much. Thank you very much. Na mjue ya kwamba I love you all. Mjue ya kwamba I appreciate you. Mjue ya kwamba sisi ndio wengi na in fact tunazidi kuongezeka. Tunazidi kuongezeka. Guys, can we appreciate our sister Ann Ngugi for such an amazing preaching session yesterday? Wala alikuwa hapa midweek service. That was an amazing service yesterday. Thank you very much. Thank you, Kabibi. Ich liebe euch. That was such an amazing service yesterday. Her preaching was amazing. Shiko bado napata content. And let me actually say something about yesterday's live stream. And let me ilikuwaje? What do you want to say? Niliingia church jana. Nilipoingia kwa VOO TV Ministry, nilipoingia church, nikaona hata ya kwamba wale ambao wanatafuta content na VOO TV ndio walikuwa, give me a second, ndio walikuwa na welcome watu. Jason. Oh, Jason TV ameingia you missed two testimonies, but it's fine. Go with the flow. Tulipoingia Tony, Tony umechelewa buda. Tony kuja kama kaa already. Tony, you missed two testimonies, by the way. Oh, gee. So anyway, going back to yesterday, our church service yesterday. Yani hata wale tunawaitaje ma YouTuber. I'm a YouTuber. Are you a YouTuber? Are you a YouTuber? Are you a content creator? Walikuja hapa church. Mimi kwa niliingia nikapata moja hapo mpaka ndio na welcome watu. Aki Mungu ni comedian. Mungu, God is a star comedian. Walikuwa hapa church jana. They came. Jason, of course, yeah. Major networks, man. Big networks, man. Of course. Kimi, daughter of Zion, remember yesterday?
Were here welcoming people. Nikasema, "Alalalalala, okay, twĩ mahunjio gũkũ brother." Kashika, Nikasema, "Mwathani, Nisaidia kunyamaza Mungu." And seriously, I said a prayer. I said, "God, they came to VOO TV church service. Forgive them for their foolishness. Forgive them for their stupidity." Do you see what's happening here? Do you see what's happening here? Mungu anaanza kubadilisha mambo. Mungu anaanza kubadilisha mambo in front of our eyes. Mama Beatrice, exactly. Are you seeing the miracles that are unfolding today? Mama Beatrice kuntumia a public apology. Ati angĩkorwo ti mĩthamo, mwana wakwa ndingĩathikire, mwana wakwa ndingĩamenyire kũrĩa arĩ. Mumeisikiza nyinyi mwenyewe. Hey. Ndakwĩra kamũtura ke harĩa Australia, harĩa Indonesia hau ũguo. Yani mpaka vile nashika toothpick, wanawake wana catch feelings. Mnasema leo ona mũthuri wakwa ndanyitaga ũguo. Vile nakapindua leo kugarura. Everything that the devil meant for evil, God is turning everything for good. And yesterday when I came here, tulipoingia church, hata bila alikuwa hapa na all everyone who was here. Nilipokuja hapa nikapata ya kwamba the loudest YouTuber, the loudest content creator, the loudest blogger alikuja hapa kanisa, na yeye alikuwa na welcome watu kwa church. Yeye alikuwa anaambia watu karibuni. She was the loudest one screaming amen. I had to say, "Mungu nisaidie kunyamaza." But I remembered. But I remembered. Even on the cross, Jesus said, "Forgive them, for they don't know what they're doing." Bilha muliona, Kimi muliona, wala alikuwa hapa. And I'm telling you, the most amazing thing about this creature, the most amazing thing about this human being, alikuja service akiwa wa kwanza, alikuwa ana welcome watu, alikuwa anaambia watu karibu, and she was the loudest one saying amen in the church. Njoke Indonesia kana njikare haha East Africa.
Nĩ gabũri ngorĩaga harĩa ha Nyambura. Nakwambia leo wanawake kwa VOO TV wana catch feelings, wanasema niĩ ũrĩa Mithamo anyitaga toothpick ĩyo, ona mũthuri wakwa ndanyitaga ũguo. Leo wana catch. Leo wanaume, leo mtakuwa mnaambiwa leo usiku, leo mtaambiwa, "Mũthuri, usiponishika kama vile Nelson hushika toothpick, utakula nyumbani leo." Leo wazee wanaambiwa, "Usiponishika vile Nelson hushika toothpick, ndakwĩra ũgũkoma sitting room ũmũthĩ, utalala kwa bedroom." Leo shetani amekunywa Laban, amekunywa Ribena, amekula kubus, amechanganyisha yote. Ona nda nĩ hũhitire. Muthuri, nishike kama toothpick ya Nelson Gakware. Hey. Leo shetani atakojoa Laban, atakojoa Ribena, alafu tumpatie ile maembe ya Ukambani. Mungu aitwe Mungu. Kunyitanire gũkũ. Are you seeing what's happening here step by step? Si nimekuwa nikiwaambia hapa kila siku, every time I've been coming here, every single day, and I've been telling you, this is the biggest blessing. And by the way, can we celebrate together? Can we celebrate together? Can we celebrate together that VOO TV YouTube imegrow na subscribers? We actually have increased by 253 in 2 days. Ũmũthĩ atumia maroiga, "Usiponishika kama toothpick ya Nelson, aki nakwambia ũkũrara bafu Gakware." Mungu aitwe Mungu. In just 2 days, this channel has grown by 253 subscribers. And right now, we are exactly at 20,452 subscribers. Na ninapoendelea, tumesema aje? Tumesema aje? Tuendelee ama tusiendelee? June 15th, maandamano season 2. Tuendelee ama tusiendelee?
I like the lemon iced tea. You see the one I'm drinking right here? The lemon iced tea. Pretty nice. Got less calories actually. It's like 240 calories and stuff like that. You got sodium, it's gonna be like 9, 4% sodium. Got 0% fat. That's good for your health. Good for, you know, good for your breathing, good for your, you know what I'm talking about? Actually, it's so natural actually, so it's good for your body. Njarie kĩrĩa njaragia makaigua tarĩ nduthi ĩrakanio. Iced tea, iced tea. What a blessing today. What a blessing today. Niliwaambia aje? Niliwaambia aje? Niliwaambia watakupaka matope saa 4, lakini ikifika saa 4:30 mvua inanyesha, matope inaondolewa. God never picks chickens to complete his mission. And I knew the bigger the fight, the bigger the testimony. The bigger the fight, the bigger the breakthrough. The bigger the fight, the best blessing ever. Sasa, Alan Congo is here. God is good. Mnakumbuka Alan? Alan ako ready. Ready for maandamano season 2. June 15th. Walianza msafara wa uongo, wakagonga ukuta, wakafungua msafara mwingine wa uongo, huo ukagonga ukuta. Sasa wameanza kutukanirwo. Wacha nikwambie kitu moja. Wacha niwaambie kitu moja. Today is a day of testimonies. Mungu hakulangi makorofia. Ngai ndarĩaga mbofurũ. Mkae mkijua hivyo. Aki Mungu hakulangi maembe ya Ukambani. Na Mungu sio mchawi.
Halo.
Atĩrĩrĩ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ. Akorwo nĩaramenya hena mbeca cingoniĩ rĩ.
Mũirĩtu ũcio ĩ.
Na ndauga ndacoka gũcambia andũ acio othe.
Ĩĩ.
Ngai nĩwe ũgĩ.
Ĩĩ.
Na Ngai nĩwe wa.
Ĩĩ.
Na angĩkorwo Mũthama akĩrĩ na kĩndũ angĩheahe.
Ĩĩ.
Tondũ korwo ti mĩthamo, tũtingĩamenyire kũrĩa mwana arĩ.
Ĩĩ.
Nĩguo.
Ĩĩ.
Korwo ti fine.
Mamake Beatrice Waruguru anajua yale ambayo nilimfanyia. Mamake Beatrice Waruguru anajua ile kazi nilifanya. Mamake Beatrice Waruguru anajua ile kusacrifice nilisacrifice. Na mamake Beatrice Waruguru anajua ya kwamba mimi ni simba na huwa sitishwi. Na nikianza jambo nitafanya mpaka jambo liishe. Mamake Beatrice nimejua pahali mtoto wake alikuwa anafanya kazi. Mamake Beatrice niliweza kujua yule ambaye alikuwa amemwajiri kazi. Mamake Beatrice nilijua ule mnyama ambaye aliua mtoto wake. Mamake Beatrice niliweza kuhakikisha kwamba hata wakati mwili ulipoletwa Kenya, ya kwamba hiyo jeneza haitafunguliwa, hata sign kitu mpaka aconfirm mwili ni ya mtoto wake. Na alimzika mtoto wake. Kama sio Mithamo, mwana wakwa ndingĩathikire. Kama sio Mithamo, singejua pahali mtoto wangu yuko. Leo hii Mungu umeamka na Mungu umesimama. VOO TV, leave the vengeance to me, says the Lord. The battle is not yours. This is my testimony. And my testimonies will be testimonies. Kila siku itakuwa ni testimony. Pia leo hii nimeweza kusimama na mtoto wake Vei Nyakiba atolewe Mathare Hospital because of you and I, because of this platform. There is God in heaven. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Naona, sikiza, tuko over 100 viewers, naona 61 likes. Ukikuja hapa, like this broadcast, share this broadcast, subscribe to this channel, because this is the biggest movement of change in the country. Unstoppable, unbwogable, unbowed. Like, hapa tuko kazi. Hujakuja hapa Mung'etho. Tumeanzisha VOO TV ministry hapa ya maombi. Nilisema, you think because I'm stupid? Do you think it's because I'm stupid? Ah, Tony waliepa. We have our VOO TV church service on Sunday, and we have our VOO TV church service on Wednesday. Because we know, because I know that everything that happens on this platform, this is a God-led movement by the people, for the people. Tuendelee ama tusiendelee? Pastor Njero yuko hapa. Niliambia Pastor Njero, be in charge of our finances. He's here. Nilimpigia simu na tukaomba. Pastor Njero ako hapa.
And don't forget on Sunday at 3 p.m. Kenyan time, kuja maombi. Pastor Njeru, I called you. Nilikupigia on video. He's here. Hakuna kitu mimi naficha. Sasa waende waseme ya kwamba Nelson amekula 5 billion shillings. Yes, I'm going to use this platform. I will raise 5 billion to transform the lives of 200 million people. That's my promise to God. Na itatendeka. Hey, Pastor. Si uliona jana hata mablogger, ma YouTuber, ma content creator walikuja kanisa, ndio alikuwa ana welcome watu baada ya kurukisha mdomo. Pastor Njeru, today we have rescued someone. Tumemtoa mtoto wa Vane Nyakiba from Mathare Hospital. Nifanya commercial break. Walikuja church jana. Hata kuna mwingine yako hapa anajiitanga aje, si nakuona hapo. Naona kuna burukenge nyingine imeingia hapa inajiita Amina V. Utashambuliwa hapa na jeshi. Eh? Wewe ndiye kila kitu kuposta kwa Facebook. Eh? Mwambie afungue mdomo. Jeshi iko hapa. Ndio ameanza kuandika hapo. Hata wewe ndio huyo hapo Amina V yuko hapo. Ameingia. Ndio huyo yuko hapo. Ndio unaona type hapo. Hii ni burukenge ingine. Jeshi, twende kazi. Nafikiria sijui na tupost wako kwa Facebook. Amina V. You think I say nothing what you be posting on Facebook and putting all those screenshots and all that nonsense? Are you happy now? Uwezani! Gakware. Kuja church Sunday kama hao wengine tukuombee. Jeshi, twende kazi. Leave the vengeance to me. This is VOO TV. Umeokoa wangapi? Ha? Umesaidia wangapi? Uko na platform gani? Umekuja hapa kutafuta content. Ha? Kumekauka. Kuja church Sunday. Ujoin nao wengine tuwaombee. Because you're lost sheep. Shame on you. You can't even walk in my shoes. Shame on you. You can't even do what I do. Shame on you. You don't even have a system like I got. Shame on you. You can't even beat my track record. Shame on you. What you got? Si leo ni moto. Kwani umenyamaza? Umeshindwa kutype? Umeanza kuchoka?
Jeshi twende, rise up. Umechoka? Huna ya kusema? Story imeisha, nyege imeshuka. Rise up! Sisi ndio wengi. Ako wapi? Simuoni. Umejipata peke yako. More fire! More fire! Haongei. Ametulia kama maji kwa mtungi. Twende kazi. Uko wapi? Umenyamaza? Huna ya kusema? Gakware. Rudi Facebook. Hiyo page yako iko tu na picha ya tissue paper na makeup. What you got? What you got? Wengine wameingia hapo monetio gaga bute Gakware. Hii inaitwa VOO TV. This is a movement. Eh? Kwa hivyo unaona? Eh? Najua mikono zako wanatetemeka hivi ukiandika. Hata huwezi kuandika, wanatetemeka hivi, mikono zinatetemeka. What you got? Chill. Hata mimi nakondoa tu macho hapa. Hii ni VOO TV. Be careful. Sikuja hapa na Kiswahili mingi. Fire! Kokirire. Get out of here. Ya, mimi nimetulia. Aki, hii ni movie. Fire! Eh? Wacha. Hii ni movie. Kokirire. Weko. Gakware. I'm gonna go buy bundles. Okay, okay. 2 more minutes. Woi. The testimonies we've seen today, alisema they'll come one by one. One by one. Leo shetani amekunywa Laban.
Ha? Atakojoa Ribena. This is a movie. Tuendelee ama tusiendelee? Season 2 maandamano. And by the way, kama nilivyosema, Mr. Njeru nimempatia authority kuwa our treasurer. Pastor ona Daudi ni athiaga haro. Even David had his soldiers. Wacha jeshi deal na watu. I have to stay focused. Oh, after 25, after 2,500 comments. Kama nilivyosema, VOO TV gang gang. Wale ambao wako hapa, Pastor Njeru has been the leader of our Sunday service. Thank you very much. Hebu tumpigie Pastor Njeru makofi. Pastor Njeru, you've been doing an amazing job. Thank you very much. Thank you very much. I celebrate. We've had two Sunday services. VOO TV ministry is official. Thank you very much. Because we know the devil that we are dealing with. And also, we've had two Wednesday Bible studies. Let's give Pastor Njeru a round of applause, please. That's my brother in Christ. This is a movement. And it's a God-led movement. So I have to remind myself all the time that we put God first, then we do the work. She got about 1 million viewers yesterday. At me tomorrow. God bless you. So again, publicly, nimeassign Pastor Njeru to be our official treasurer here at VOO TV. Also, I want to thank you. Kama nilivyosema, on Tuesday, just imagine, on Tuesday peke yake, on Tuesday peke yake, we raised 16,500 for our maandamano budget, which is officially set at 150,000. So, moderator, tuendelee na kazi. Hapa ni kazi, hapa hatukunyangi mung'etho. Hii ni VOO TV. So I repeat, so far we have secured 16,500, and that was just on Tuesday peke yake. Hii ilikuwa ni Tuesday peke yake. Na nakwambia, do you know, let me tell you something. Na nitawaambia what actually made me, Let me tell you what made me realize ya kwamba people are fired up. Hizi contributions, they start from 50 shillings. 50, 100, 200, 500. It's just small donations. And we were able to raise 16,500 on that one day. Pastor Njeru, you are here. Oh, because unajua Nelson sasa mimi huko I'm raising millions. Eh? Nakula millions za watu huko. Oh. Moderators, we are going to be using namba ya M-Pesa ya donation itakuwa ni ya Apostle Njeru. That's the M-Pesa number we are going to use now moving forward. So let's go ahead. Let's run this fundraiser. Pastor Njeru, tafadhali, type your M-Pesa number. Pin hapo, pin your M-Pesa number. The moderators, tafadhali, you have watu wa US, you can use Cash App, you can use Zelle. The details are there. So let's run this thing. So moderators, Pastor Njeru akipin the M-Pesa number, you pick that M-Pesa number, now we start pinning it over and over again. And also you do the same for watu wa US, you have the details. Watu wa US who are here and I have the receipts for everything, Cash App or Zelle. Alternatively, you can go ahead and use the M-Pesa number. Thank you, Bilha. Yeah, so guys, wait for Pastor Njeru to pin the M-Pesa number there. So, Pastor Njeru, please pin now, pin your M-Pesa number because people are asking for the M-Pesa number. Can we continue? This is the best marketing ever. So Pastor Njeru, go ahead. Namba yako, pin the M-Pesa number there, because I also have it here. I can give it to you. Pin it there. Thank you, Bilha, for pinning the watu wa US, you can use Cash App. Tenda mema, nenda zako. Thank you very much. Thank you very much. Bilha has pinned the M-Pesa number. So we have the M-Pesa number. Thank you, Joyce. Thank you very much, my moderators. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. And we will continue to document each and everything is going into our spreadsheets. Tony Mureithi, there we go. There we have our M-Pesa number. Iko hapo. Watu wa US na Zelle. I mean, watu wa US, you have Cash App and you have Zelle. Now, something I also want to confirm, na kama nilivyosema, All this is going into our records. This is what tulitumia Vei Nyakeba, mtoto wake atolewe kwa hospitali today. This one right here. We sent her 5,400. Na pia our sister Sophia Amimo ako na receipt book. By the way, Jero, so Pastor Njero, Sophie ako na receipt book, so atachukua kila kitu, achukue picha na akutumie. So we will get the receipt from Mathare Hospital for documentation. Kana flow. What an amazing day. What an amazing day. And what a testimony for me. And what a testimony for you. Na kama nilivyosema, wote, kila mtu, everyone will come here. Everyone will come on my feet and say, "Nelson, you know what? We are sorry and we apologize." Oh, Njeri. Oh, Njeri, si amemiss. Njeri, you've missed the biggest, the best show ever. But welcome. Njeri Carlson watching all the way from Sweden. Sisi ndio wengi. So like I said, Pastor Njeru, Sophie will get us the receipt from Mathare Hospital. We put that receipt in our documentation. Our fundraiser for the maandamano is running. M-Pesa number is there. Watu wa US, Cash App, you can use Cash App, and you can also use Zelle. I actually want to check on, let me check on, give me a second. Sophie. Twende kazi. Leo si kameflow. Hey! Leo kuna mtu amejitoa peke yake. Leo kuna mtu tu amesema tu. Ah, what an amazing time to be alive. Lakini for me, I can say the best feeling today is Mamake Beatrice sending me that apology. That's such an amazing testimony for the day. Yeah, Sophie, ulichukua, I'm on my YouTube live stream show. Mtoto ametoka?
Okay, it was late. And
So we agreed early in the morning, and you can also confirm with the mother. So we have agreed tomorrow early morning we are going to pick the daughter.
Okay. So is everything? Where is Vane?
I've not spoken to her because when I spoke to her, she was still coming from work.
Okay.
And I'll still try to call her.
Okay. So anything, like I said, like we said, everything tomorrow in the morning. Get the receipt, everything, and send it to Pastor Njeru, okay, for documentation.
Exactly.
Okay then. Have a good night.
Thank you. Blessed night.
One by one. Oh yeah, Njeri, yeah. Oh yeah, she realized. Guys, the biggest platform, the biggest movement of change in the country. Watakuja wote one by one. Hata ingine, everything is organized, everything has been set. Like I always keep on saying, me, I work with system. Don't try to come and start rushing me. I work with system. Kimi, yes. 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 Mama Beatrice is still saying, nimsaidie na anything that I can. That's the truth. That's the truth. Ochi yuko hapa, the videographer, camera equipments, kila kitu imebukiwa. Oh yeah. Oh yeah. Listen, the way I was raised, mimi ni protocol mutaratara. You don't rush. Don't try to rush me. And actually, now that we're talking about the numbers, Ochi, can you, Ochi, ebu andikie the viewers and ebu andikia Jeshi ya VOO TV, ebu andikie what's our budget for the camera equipment for that day. Ah, Monica Mwangi umelate, ume hata vitu poa leo. Lakini after live stream uende uangalie. Leo kuna watu wamenyolewa bila wembe. Hawakujua akitoka hapa. Ochi, go ahead. Ndio aseme Nelson amekula billions of shillings. Akasema vizuri. We like that. Ah, kale kakware. Oh yes, yes, my king. Commercial break. Oh yes, my king, my hero. The people on my platform are asking you for an interview. Do you want to come for an interview? Get out of here. Come for an interview. You want me to come to you? You want me to come for your interview? You want me to come? You want me to come to your interview for you want me to come to your platform for an interview? Are you out of your listen? Are you out of your cotton picking mind? That's me like come for an interview. Come interview for what? Get out of here. Hey, my king, my hero. People on my platform are asking you to come for an interview. Get out of here. I mean, are you going to come and ask me to come? Are you asking me to come for an interview on your platform? How many times do you see me doing an interview on other people's platforms?
And by the way, nikuulize, if I come on your platform, hii kizungu utaweza kuelewa? Let even, and I can do, you know what? Commercial break. Ochi ameandika budget ya, soma kila kitu iko hapo. 4,500, that's what we pay for camera equipment for one day. 4,500. My hero. I got it right here. I got it on my phone. Actually, it's on this phone. You inbox me. As my king, my hero. People on my, skiza, people on my platform are asking for an interview from you. This man, you must be out of your cotton picking mind, man. You must be out of your cotton picking mind. I'm telling you, I'm straight up. You must be out of your cotton picking mind. I'm telling you right now. Ask me to come for an interview for what? For what? Me? Nikuje Mutura TV interview. Gakware. You must be out of a cotton picking mind, man. Mwambie. You must be out of a cotton picking mind right now. Ni mara ngapi, let me ask you a question. Ni mara ngapi mnapatanga mimi nikifanya interview kwa nini? Kwa platform zingine? Ni mara ngapi mnapatanga mimi ati nimedownload video kwa TikTok na kuja kuwekea hapa niki? All my content is original, man. You can't touch my content. Unapata hawa maburukenge wanajiita ma YouTuber, content creators. Mtu anaingia YouTube, TikTok, ana download, I can do that. Ana download video. Alafu Gakware, Mutura TV, anaweka hiyo video, anaweka kwa side moja ya screen, eh? Let me show you how they do it. Even my shosho can do it. Anachukua hiyo video ya TikTok, anaweka hii side moja. Haya. Gakware ri, kanachukua Mutura, kanakuja hii side ingine. Do you realize, yani akitafuna chakula kwa sababu kanaangaliaga, yes, yes, here, the boys are running away here, yes, the boys are running away. Yes, look at them right there. Aki ya ma boys. Yani unatafuna, yani mpaka hata mazee karibu masikio unatublow masikio bana. Juu ya kutafuna, man. Tafuna pole pole. Tafuna pole pole, man. Yes, you can see. Yes, the boys are here. As you can see. Aki, hawa watu wananga, they are so mannerless. Yani, hata ukiedit kwa video, yani sauti yako ya kutafuna ni louder than hata kushinda audio. Get out of here. Hiyo Mutura TV. I don't even pay attention. I don't even pay attention to the crap. I don't even pay attention. I don't even pay attention to the crap because listen, you wasting my damn time. My time is money, bro. Oh yes, my king, my hero, yes. People on my platform are asking to come for an interview on my platform. Get out of here. Get out of here. Ushamba. Unachukua video tu kwa TikTok, una download, unaweka kwa side moja, alafu unafanya hata wasikini juu vile unatafuna. Gakware, tanuka kahora. Kuna pale chakula inaenda. Ni kama unakimbizana na chakula kutafuna. Ni kama unachapana kompe na chakula. Na uko peke yako. Leo kana flow. Muthe muko na gaga bute. Na ukam na Sunday ukuje church, by the way. Tuko na Sunday service.
Wewe umesaidia ngapi? Umesaidia wangapi? Si uko Saudia, umesaidia wangapi wa Saudia? Familia ngapi umesaidia? Mama ngapi umesaidia? Alafu nakuja hapa kushindana kukunya na ndovu. Uwezani. Yaani raundi hii Wakamba wameamka. Ni maandamano ya Wakamba. Go check your message. You calling me my king, my hero. The other day, come here, must be out of a cosmic mind, man. Talk about you gonna come to platform for an interview, man. Give me a break, man. You want me to come on your platform for an interview? Listen, have you checked my accolades yet? I'm asking you a question because you can, listen, you can screen record this, play this thing on your replay. Have you checked my accolades yet? Oh, my king, my hero, come to my platform. Which platform are you talking about? What you got? Me? Na una aibu. Shame on you. Hapa hii ni VOO TV. Mimi hapa niko kazi. And listen, and I'm gonna say this because I've also been saying the same thing about other media platforms. Kuna watu wa big, wacha niwaambie, kuna watu wengi sana. They've been writing to me and inviting me for, I can mention from Daily Nation, from Tuko, other platforms. Ati kuja interview. I ain't got time. Listen, I ain't got time. Listen, I ain't got no time. I ain't got no time for that. Mimi sina time ya interview. Baada ya kuniambia nikuje interview, join this movement and do what I'm doing. What about that? What about that? Mimi sina time. Twĩ hamwe. Ukweli ama si ukweli? Mi sina time. The time that I can come there and you start asking me questions, oh, this is how they do. Let me actually, let me play this thing for you. Oh, yes, yes, yeah, Mr. Nelson, yes, you are the president and the founder of VOO TV. Yes, can you tell us when did you start? Yes, yes. You have been actually rescuing people from Saudi Arabia and other Middle East countries. Yes. Can you tell us how that is going? Oh, yes, Mr. Nelson. Yes, another question here from my platform. Yes, people are asking me, they're asking whether you are a, do you call yourself a celeb? Get out of here. Get out of here. Don't waste your time Texting me or asking me for interviews. Because I ain't got time for interviews, man. Because I got some work to do. I got lives to save. I got people to look after. I got people to look after. Best blessing ever. And hii ujumbe ifikie watu wengine. Kwa sababu I'm telling I got some people, kuna mabloggers, like, yeah, bloggers and whatever. Oh yeah, or can we send you a questionnaire? But I don't have time for interviews. Hiyo ni ujinga. Nilisemaje? I said from day one, I'm not here for fame. I'm here to be effective. Man, Italy is in the building. Italy, twende kazi. Esther Joseph ameingia. Capri Islands, man. Hii ni VOO TV. You gonna, why should I waste my time? Why should I waste my time on you, man? Listen, I'm not here to be famous. I'm here to be effective. And guess what? I've been effective. Effective I've been. So stop asking me questions like, so what you gonna ask me questions for? Like, oh, we'll do an interview. Oh, okay. Oh, Mr. Nelson, whatever. Listen, what I do, everything is documented. Sisi ndio wengi. I run a movement. I'm here to be effective. You can't keep up. You can't keep up. You can't keep. Listen. Okay, you want to have an interview with Nelson? Okay, are you working for Al Jazeera TV? Yes, I'll come for the interview. Are you working for New York Times? Yes, I'll come for the interview. Are you working for Washington Post? Yeah, I'll come for the interview. Are you working for CNN? Oh, hell yeah, I'll come for the interview. Mutura TV? Get out of here. Wale wanaingia leo wamechelewa. You've missed a lot. Best live stream ever. Eti mtu akiguza Nelson kama ameguza mwiko ya Mluhya. Akiwa live. Get out of here. You can't even keep up with my conversation. If we're gonna engage in a conversation, you can't even keep up with the conversation. You can't keep up. The only way I can come for an interview on your platform is if you're gonna run your mouth. Na mi kazi yangu ni kula, nitakuwa tu hivi. Reke nyingĩre haha South Africa. Tena nakwambia hii toothpick imefanya wanawake wa catch feelings. Wanasema ũmũthĩ ũyũ kama hutanishika kama hiyo toothpick ya Nelson, I tell you today you will sleep outside. Hao ni wanawake wanaambia wazee leo. Commercial break. Ati Nelson alikuwa anazungusha hiyo toothpick. Haya, ya, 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 nginya blood pressure ĩkahaica. Yani, Nelson anaguza hiyo toothpick hivi, anaizungusha. Hata nasikia Nyerere. And I'm watching on my screen. That's the only way I can come to your platform and have an interview. Apart from that, stop wasting my time.
I'm here to be effective. I'm here to serve my people. I'm here to make change. I'm here as a philosopher, as a motivator. My king, my hero. Hii jina Nelson imekuwa tamu. Na I know jina yangu ni tamu sana. Hata utapata commercial break. Mose, utapata mwanamke anashikashikwa hivi na mzee anasema, "Nelson ndũkahutie hau, nĩgwathũka." Utapata wanawake wameanza kuongea Nelson, Nelson, wanasema, unaambia bwana yako, "Woi Nelson ndũkahutie hau, oi gakware." Hey, what? Hey, who is Nelson? Oh, sorry, babe, sorry. Icio rĩ, nĩ matatũ cia Githurai. Please God. Maliza kazi, tulale. Ana flow. Hey. Who is Nelson? Yes, yes. Sorry, please. Nelson is a toothpick. And you'll continue to see Nelson is a toothpick, yes. Maliza kazi. Acha niwaambie, I'm going to tell you something that bigger things are going to keep on happening on this platform. We will have more testimonies. We will have bigger testimonies. We will have bigger testimonies. We will continue changing lives. We will change more lives. We will rescue more lives. Let me give an example. Nataka msikie. And this was actually just from today. I hope the audio will be loud enough. Lakini pay attention, okay?
Naitwa Esther Mike. Mimi niko na shida ya ulcers. Na Ilianza kitu mwezi wa 4.
No, no, it's not loud enough.
Naumwa na tumbo, naumwa na tumbo, nakauka mdomo hivyo.
No, it's not loud. Lakini, for example, na hii sasa I'm just giving it as an example. Huyu mama anaitwa Esther. Huyu mama yuko Saudia. Ako na shida ya tumbo. Imagine, she's even sending me picha ya vile tumbo yake imefura. Well, you can hear? Let's try, let's try.
Jana akanipeleka tu ni pressure nilipimwa, ikasemekana pressure yangu iko sawa. Na mimi nahema, saa zingine nashindwa na kupumua. So mimi agent wangu nimemwelezea, hata nikiweza screenshot nikutumie, hakuna vile anaweza nisaidia. Mimi kabisa imenishinda kabisa, imenishinda, nimelemewa kabisa. Haya, alafu nilikuwa nimefanyiwa CS mara mbili. Sasa Sasa shida sijui ni hiyo hii kupiga nguo, napiga nguo pasi every day, every day, nguo za karibu watu 10. Sasa nadhani hiyo pasi ndio imeniweza juu natembea kama mlevi, lakini hawaoni. Huyu mama kama saizi mi nasikia tu kizunguzungu, lakini anakuja kuniambia nikikaa chini ndio nitagonjeka, nifanye kazi sitagonjeka, na niko mgonjwa. Unaona haya, halafu wajanichukulia zile kama niyo tawakani hiyo inasemekana. Sasa mi nimekuwa tu hivyo ofisi naye yenye naweza lilia, niliogopa juu wakati nilishindwa, wakati nyumba ya kwanza nilishindwa juu ya makelele, nikamwambia nirudishe, nilitishiwa pale kwa ofisi. Sasa mi naogopa, ninarudi naona nikipotea. Mimi niliacha watoto wangu, sina mama, sina baba, sina dadangu ati mwenye ninaweza sema ati nitamlilia nisaidie. Sina mwenye ningelilia nisaidie, naye ni mgonjwa, ako na pressure, sitaki kumweka pressure ingine. Sasa mi nimeshindwa, nimeona nimefika mwisho, sina mtu wetu anaweza nisaidia. Mi nimefika mwisho, watoto wangu niliwaacha kwa ploti peke yao, hata nikiweza kakupea namba wapigie ndio ujue ukweli. Sasa mi nimeshindwa, mwenye atanitoa huku. Mimi nikiona imenishinda, mimi better tu nitajiua tu, mi nirudishwe nikiwa maiti Kenya juu nimechoka.
Umesikia? Umesikia? Huyu ni mama amefika mwisho. Imagine ananiambia mimi, ananipatia namba nipigie watoto wake niwaambie ya kwamba mama yao atajiua. Do you understand what I do here? Do people truly, truly understand what I do here on this platform? Just go through that hiyo story yake. Inaanzia aje? Esther ni orphan. Hana mama, hana baba. Tuanzie hapo. Esther ni orphan. Hana mama, hana baba. Secondly, hata hii Saudia hajamaliza mwaka moja. Thirdly, ameongea na agency, agency imekataa kumsikia. Si mmesikia na masikio yenu? And number four, and the most painful thing ni ati huyu mama ananiambia, "Shika namba yangu upigie watoto wangu, mimi nataka kujiua." Just tell me. Hii kazi, who will do this? Kazi kama hii ni ama blogger, ma YouTuber, watu wa Mutura TV, Mburukenge hii. The part I want you to understand ni mama kunipatia namba ya watoto niwapigie, niwaambie mama yao amesema atajiua. Do you guys understand this? Do you? Shout out to all the YouTubers and the content creators and all that. You can't walk in my shoes, bro. You can't even take a step. If I gave you my shoes, you can't even walk a step. Ile kazi mi wanafanya hapa. The kind of things I have to deal with every single day. Na haziishi.
Hapana, no, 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 no. Let me repeat kwa sababu unasikia. And I was actually talking to her. Huyu ni mama ananiambia, shika namba ya watoto wangu wapigie simu uambie ya kwamba mimi nimefika mwisho, nataka kujiua. Nipelekwe nyumbani nikiwa maiti. She didn't choose you, Mutura TV. She didn't choose this other Burukenge. She didn't choose the other Burukenge. She didn't choose the other Burukenge. She inboxed me. Another case. Anne Wangui Warui. And I hope her people, her friends are watching here. They have been crying, they have been crying to me for 3 days. Anne Wangui Warui amekuwa mgonjwa, agent yake imekataa kumshughulikia. Do you know who wrote to me today? Do you know who wrote to me today? Mamake Anne Wangui Warui. Begging me, begging me, begging me. Mithamo, tafadhali saidia mtoto wangu arudi nyumbani akiwa hai. Watafanya hii kazi. Let me ask you a question. Why don't they reach out to you? Mbona nyinyi ma superstar wa YouTube? Huh? With 3,000 subscribers, sijui nini. Mshafika. Mnaona kama mshafika Hollywood. Give me a break. Give me a break. Give me a break. But are they contacting you? Are these victims reaching out to you? Do you know how many messages I get a day? Do you know how many people are reporting their cases online every day? But me, I like it though. I like it though. I like it though. Have you ever read a book? Have you ever read a book called The 48 Laws of Power? Have you ever read a book called The 48 Laws of Power? Guess what? No, we are African sisters. They just want to grow their channels, but guess what? They are automatically growing my channel. And I'm not doing any work. The joke is on you. You get the point? Do you get the point? I repeat. Have you ever read the book called The 48 Laws of Power? I'm sure they've never read. I don't even think they can read, but let me be respectful. So the joke is on you. You are thriving to grow your channels, right? But you are automatically making my channel grow. And I'm not doing any work. Joke. So in other words, talk about the 48 Laws of Power. You actually work for me. That's the secret.
You have no idea the pain people are going through. You have no idea. You cannot do the work that I do here on this platform. You don't have the movement and the momentum I have on this VOO TV. You don't have the slogan like I have. Sisi ndio wengi. So, tafadhali, ningetaka, don't forget to pray for our sister Esther. Tafadhali, I'll get in touch with her. Then, let me try one thing before. Let me try one more thing before. Ni saa ngapi huko? Huko ni saa ngapi Kenya na whatever? Huko ni saa ngapi? Okay, so I know in Kenya, so is Qatar the same thing with Kenya? So what time is it in Kenya? What time? I wanna try something. So Kenya is 10:54. Okay, let me see if I can get Mama Wangui. Maybe ashalala. So don't forget tomorrow, we'll be back here tomorrow. Tafadhali tuombee Esther, please. She needs urgent prayers. Kwa sababu ukiona mama ambaye amefika hapo, mama akisema ya kwamba hata fahamu nichukue, nijiue, that must be painful. Tuombee Anne Wangui Waroi because she's in the same situation. Niko na some few other families ambazo we'll take care of that tomorrow. For example, let me tell you, kuna familia ya Mary Wanjiku Muiruri. They contacted me from Kenya. There's a couple of, niko na, I'll make their list tomorrow, for tomorrow. And God will continue blessing us. Tutaendelea. Again, I am humbled Ya kwamba mamake Beatrice, thank you very much for sending your public apology. Thank you very much. Asante sana, Mungu akubariki. Acha niwaambie, they will come one by one. And I even promise you, onawe nyina wa Devi, hata Mama Devi, you'll come here and apologize. Nilisikia, nimepigiwa simu leo that ya kwamba ile shelter ulikuwa umepelekwa pia ulifukuzwa. They called me kuniambia hivyo. Let me be quiet. I've taken care of the other stuff, protocol, and how it's going to be done. All of you, you'll come here and say, "Pole Nelson." Nimekuwa nikisema shida ya watu, people are broken spiritually. People, they have some crazy spiritual curses in their families. Sitaongea mengi leo. People have some serious spiritual curses in their families, and they're haunting them one by one. I feel bad for you. You are calling me from Kenyatta Hospital ukiwa because of depression, not because of Nelson Mike Mithamo Muriuki. You are calling me from Kenyatta Hospital kwa sababu familia yako had driven you crazy mpaka ukaenda Kenyatta Hospital with depression, and you are asking for my advice. Your family. The shelter, the safe house that they kept you, hata uko umefukuzwa. Icio ndũngĩaria. Icio ndũngĩaria. And don't get me started with the trial in court. Usicheze na mimi. Ile nyumba Aruguru alikuwa anafanyia kazi, I can describe to you how the house looks like inside. Niĩ ndithakagĩrwo, my friend. No ngoragwo ngirĩte o haha. Wacha kupayuka payuka, lakini kwa sababu hii jina Nelson ni tamu sana, lamba kama maembe. Na kama nilivyosema, hii mambo yote, enda ulie vile umefukuzwa kwa shelter, enda ulie vile Njeri alisema kukuhusu in court. Icio ndũngĩaria, umenyamaza kama maji ya mtungi, si ndio? And I challenge you today as I conclude this broadcast, enda uongee about the trial. And I want you to specifically say what Njeri said about you. Uliniambia we mwenyewe, lakini mimi sitaongea. Enda uongee hizo. Mtakuwa mnakuja mnapiga maraundi, mnakuja hapa mna apologize. Mtakuwa mnaenda mnapiga maraundi, mnakuja hapa mna apologize. Mama Beatrice, nĩ ngatho, nĩ thengio mũno.
Mama Beatrice, thank you very much. Nĩ thengiũ mũno. Nĩ thengiũ. Na aambiwe pale alipo, aambiwe ya kwamba nimepata apology yake. People have come, people have now realized. People have now realized VOO TV is an unstoppable movement. Niliwaambia hatuvuki Red Sea nusu, tutavuka mpaka ile upande ingine. Go read the book, The 48 Laws of Power, to understand my strategy. Maandamano season 2, June 15th. Tuko na wiki mbili za kujitayarisha. Ochi yuko hapa. Let's do 15 minutes of concluding with our fundraiser. We'll be coming here every single day. Hebu angalia vile. Ya, bila hii maandamano tulifanya last time imesaidia sana. Na hiyo ilikuwa ni season 1. Nakwambia kuna watu wananipigia simu kuniambia vile Waarabu wamechange all of a sudden. Lakini now the next one tuna make sure ya kwamba tumeenda, ndio wajua tukienda kwa embassy, Waarabu wote Middle East wataangalia. And they will say, "Wow, they've brought the message kwa embassy ya Saudi Arabia." I'm very, very, very happy today. I'm very, very, very happy today. Kama nilivyowaambia, on Tuesday, we raised 16,500. Pastor Njero is managing our finances. I've placed him as the treasurer wa hii platform ya VOO TV. Nimesema what we'll be getting on our, kama ni Sunday service, when we do our tithing and offering, I will be looking at which families we can support. God, give me the strength and give me the energy and give me the wisdom to finish this journey and see my vision become true, because it's already happening. It's already happening. Tabia namba M-Pesa, yeah, weka hapo. Our moderators, please continue. Pin our M-Pesa number. Those who are in the US, you can use Cash App or you can use Zelle. As for this week, I have not received any Cash App or any Zelle contributions. Lakini our M-Pesa, we collected 16,500.
Leo, we let off. I told Pastor Njeru, release 5,400 for our sister Vane Nyakeba. Mtoto wake alipiwe, atoke Mathare. Bila, can you please pin the M-Pesa number? Tabitha is asking for the M-Pesa number. Kimi, thank you very much. I would like my volunteers, the volunteers here on VOO TV, in the future, find ways that this platform can bless you and your families. I would like this platform, like I say, to create employment opportunities for over 200 people. And trust you me, I will not look back. And this will be our biggest testimony. Kumbukeni haya. Ochi ako hapa. Ochi, tafadhali. Can you write again? Waandikie, uambie the budget for our camera equipments. Shout out to Ochi, my videographer. Shout out to Ochi. Let them see. Wachana watu wa Mutura TV. You can't even do 2, 1, you can't even do 0.1% of what I do here. So Tabitha, our M-Pesa number is there. Thank you, Kimi. Nataka muone na macho yenu. Ochi, write down what our budget for the camera. So actually already we have the budget for the camera. So our treasurer, Pastor Njeru, will release those funds. Ndio camera zikuwe set. Then the next thing, like now from next week, I have to start looking for, tuangalie mambo za permit. Ndio tupate permit kwa sababu for Muthaiga, we have to go to a different police station. Hatuendi Central Police. We have to go to a different police station because it's a different jurisdiction. Watu wa Sinai wako tayari. People in Sinai are ready. People are fired up. And like we said, our budget is 150,000. 150,000 is our budget. Okay, so camera, two lenses, lights, stand, boom mic, all that, 4,500. That's what we pay for a day. That's what we pay for a day, 4,500. Thank you, Ochi, for confirming that. That's what we pay for a day. So like now, napatia example, Ochi yuko hapa. When we had the maandamano, we had to have the camera for 3 days. Kulikuwa na kando the Virgil event. Kulikuwa na maandamano. So we had to hold the cameras for 3 days. So just the camera, so just the equipment, you can do the calculations by three was 13,500. Kimi, thank you. Thank you, Kimi. Thank you. Ah, yeah. Aki ya moderators wangu aki. Ah! Nichukue toothpick. Wow. Kimi amelipa camera equipments. Can we write that down? She'll send tomorrow. 4,500 camera.
Njeri, angalia namba ya Njero. Kimi and the rest, can you keep on pinning the M-Pesa number? My sister in Sweden is asking for the number. Daughter of Zion, stop that. You don't want to be, we are open. Everyone is welcome here. If you don't start talking about, don't start breaking things on tribal lines. I don't like that. Na Wakamba wako, by the way. John. Okay, thank you. Yes. My sister Njeri, it's there. Yeah, it's the 6426 number. Yeah. That's our pastor. That's Pastor Njero's number. I've placed him to be our treasurer. Shiko, stop this. Hey guys, can you cut that crap? When you come on VOO TV, start I'd strike with you. I don't want Mluhya, Mkamba, whatever. I don't want that. I don't speak that. Okay? Nimesaidia wengi, nimeokoa wengi, and everyone, I don't look at tribes. So let's stop that. Hey guys, stop that. Stop that. Uh-uh. Now you're losing focus now. I don't want that. I don't want that. Exactly. We are global, we international. So let's not play that. Come one, come all. Can we do one more hour? But bila umekuja late. Yeah, we can do 42 minutes. It's fine. Lakini nakwambia siku ya leo, such an amazing day and I'm speechless. I'm speechless. I'm so speechless, but I'm also humbled. Mtafikisha 12? Okay, sawa, tuendelee. Mtaki niende Kakware. Yeah. Ochi, thank you very much. Kama kuna job ya kama wataka kufanya any job ya videography or whatever, contact VOO TV. Ochi yuko, tutakufanyia. Mutienda gukoma. Si leo mtaota. Nelson, Nelson, Nelson. Unapinduka Nelson. Hii side ingine Nelson. Nĩ mũgũkoma ũmũthĩ. Leo hamwezi lala. Leo mtalala. Leo mtalala mkiota vile nilikuwa na dara toothpick. But what I want you guys to take from everything you've witnessed and everything you've seen happen ni kwamba ikuwe motivation kwenyu nyinyi. Jero leo amesema halali. Guy, unakumbuka, was it on Tuesday? Tuesday, what people were sleeping at 2 a.m. in the morning. Walikataa kabisa kabisa nitoke. We broke records, man. And here we are still. Lakini pia wacha hii kukesha ikue, pia inawapatia nguvu. It's giving you, let me tell you something. Hii, when you see, like now for example, let me give an example. Watu wanasema tufikishe midnight. You know what?
We'll do one mpaka midnight. Because kuna watu wanakujanga hapa and this thing is therapy for them. Wanakuja hapa therapy, I'm telling you. This thing is therapy for them. This is a platform where people can come and they feel great, they feel good, they can laugh, they can be constructive, they can be inspired, they can be motivated. This is a place of peace where they find peace, where they find solace. Naelewa, I understand. I'm telling you, I understand. You know why? Because you don't know how their day has been today. Hujui yale amepitia leo. Hujui yale amepitia leo. Ah, Njeri, man. Jerry Carlson. Don't make me cry. Don't make me cry. Bring mich bitte nicht zum Weinen. Ich weiß ganz, ganz genau, was du alles gemacht hast. Ich weiß ganz, ganz, ganz genau. Ich kenne die Zahl, ich weiß alles. Gott segne dich. Ich weiß alles. Gott segne dich. Eunice ako Kenya anasema hatulali, hatulali, sisi ndio wengi. Wow. Wow. That's Eunice Victoria right there. Do you guys, by the way, do you guys know? Do you guys know? Hey, why? Teresia umechelewa, aki yale umemiss leo, lakini you can replay the live stream. And that's why you find I'm doing all my stuff up, nime converge everything on my YouTube channel. This is a platform where I know people find peace, people find solace, people find motivation, people get educated, people get inspired, people get motivated. I know that. Thank you, Kimi. Thank you. There are people who tell you, VOO TV is my home. VOO TV is my home. So I understand what I've been blessed with. And I repeat again, na nitasema haya tena. I quit my job to walk in my purpose. I repeat. And this will also be part of my testimony and will be something to inspire you. I quit my job 4 weeks ago to walk in my purpose. And every day I wake up in the morning, the first question that I ask is, okay, let me go through all these hundreds and thousands of messages and see who can I rescue? Who can I help today? My phones are ringing nonstop. People don't call me to ask me, "Nelson, how are you doing?" No. People call me to ask me what I can do for them.
People write to me to ask me what I can do for them. All I keep on telling you is, all I ask from you is pray for me. Mũhoere. That's all I ask for. Mũhoere. Because you have no idea the sacrifice I've made. You have no understanding of the sacrifice that I've made to walk in my purpose. But I want 5 years from now, 3 years from now, I will be telling my story and people will be like, "Wajua nini? Aki nilikuwa hapo Nelson akisema hivyo. Nili witness, nilikuwa witness." Ask you a simple question. Kama sahi, kama ningekuwa at my regular job, right? Would I be here talking to you? Would I be here hosting this broadcast? Will I be here answering these thousands of messages? Will I be here looking at all this stuff? No. Because I will be in another environment serving someone else. So hii pia ikue, let this, as we proceed, step, I'm telling you, I'm writing my book. I'm writing my book, and this is part of my story. And I will tell this. I quit my job to walk in my purpose. Unapata watu wengi hapa. Let me ask you a question. Let's actually get to class because I love teaching. Let me ask you a question. How many people here watching this broadcast have found their purpose? Inua mikono juu. How many people here have found their purpose? Kimi, thank you. Ni wangapi? Esther Mombi, thank you. Thank you very much. Chico, thank you. Ochi, thank you. Someone told me a long time ago, the day you'll find your purpose, you'll never work again. And I was like, "What? Nasema nini?" The day you'll find your purpose, you'll never work again. I never understood that at the time. 8 years ago, wacha niwaambie, mi maishani mwangu, oi Jehova, mi nilimaliza high school Kenya kama nimepanda ndege nimeenda Germany. Ochi, good night. Nilimaliza high school kama nimepanda ndege Germany. Kama ungeniambia one day ati Nelson, utakuwa unapigania haki za watu wa Gulf, ningekuchekelea. Ningekuchekelea. Ningekuchekelea sana. And I've been here for 8 good years. Miaka 8. Started VOO TV. Nikaokoa msichana wa kwanza, nikamlipia ticket, Nancy Achieng.
Those who know me for the longest time, they know my story. And little did I know that God was pushing me into my purpose. 2015. Nakumbuka na Reketheke. Hey! Kulikuwa kumewaka moto. Hii makelele ati ya sijui hapa ni sijui ati hii ujinga hapa. Who was here when I started? I wanna tell a story. Nani alikuwa hapa the first time, the first day I started, 2015? Anyone is here? I wish pangekuwa na mtu mmoja angekuwa hapa awaambie. Anyone who was here 8 years ago nilipoanza? Yeah, kwa FB, yeah. Jesus. Nakwambia ndio niokoe Nancy Achieng. Nilipigwa vita. Thank you, my sister Njeri. Manze ndio niokoe huo dem aki nilipigwa vita. Shetani alikuja akaleta the grandkids, akaleta the great, great, great grandkids. The devil came with everything in his ammo. Teresia, good night. Nimeambiwa nipeleke mpaka midnight, so it's fine. Ngai nakwambia. Hey! Nikaanza kuambiwa, "Huyu jamaa yuko Boston, ako US, nini, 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 nini." Kulikuwa na makelele mingi. Makelele mingi. Alafu sasa hiyo ilikuwa ni 8 years ago, I was in a different place, so sikuwa kama sasa. So 30 more, okay, 30 more minutes. Sio kama sasa. So mazee walikuwa wakitukana hivi na watukana back, wakinitukana hivi na watukana. Man, I was giving them punchlines, man. Sasa nilikuwa napigana hiyo vita na kifua. See where I'm coming from? Manze, bila. Ebu, whatever. When you see that thing pop up, because it happens, what you do is you hide from the channel. Hide user from channel. And that's it. Hiyo ujinga mnaona hapa ya Mutura TV. This is nothing. To address hii ni ujinga. Hii, this is kindergarten. 2015 nakwambia ilikuwa brutal. Ilikuwa mbaya. So, but I repeat, man, 2015 was a different time, man. I was in a different place. I was in a different place. My faith was in a different place. Everything was in a different place. So that was 8 years ago. Sasa mimi nilikuwa napigana vita ya kifua. Nakwambia hata kuna pahali ilifika, wakasema ati huyo Nancy Achieng ni fake. Wakaanza kusema ati huyu msichana ambao unapigania ni fake, hayuko. Guys, I went through hell. It was 2 weeks of hell. Lakini ndio mjue Mungu ni Mungu. Talk about walking, finding your purpose and discovering your purpose and God pushing you to your purpose. Huyo msichana kumpigania, hakuna pahali nili-involve embassy. Huyo Nancy kumwokoa, Ni mimi nilipa flight ticket yake ya kwanza. That was the first time I spent 50,000 Kenya shillings on a flight ticket from Saudi Arabia kuokoa mtu. Number three, and I will never forget her employer. The good thing about employer wa Nancy Ochieng, the guy was called Muhammad, and the good thing was he spoke English. Huyo Mwarabu alikuwa anaongea Kiingereza. Eh? Alikuwa anaongea Kiingereza. Can you imagine? Can you imagine? Nilinegotiate na huyo Mwarabu for 2 weeks. Nancy achiliwe. For 2 weeks. 2 weeks. But it was 2 weeks. The devil came with everything. The story was so big. Yeah, I was in Köln. No, actually, no, Njeri. I actually had just left Germany to come to the US. So I was in Boston. Let me tell you how far I've come. Hiyo story ya Nancy Achieng, the first lady, the first person I rescued ya Saudia. Nika negotiate na Mwarabu for 2 weeks. So, sorry. So ndio mjue shetani naye alikuwa halali. So umesikia vita imeanza. Napigana vita. Mimi nilikuwa nawatukana. Nilikuwa nawatukana, nilikuwa na watu nawatukana. Mimi sikuwa na spare. Kwanza palikuwa na kajamaa kamoja kalikuwa ni ka truck driver Saudia. Sasa ako ndio kalikuwa pang'ang'a. So the next time nimekatusi nikamwambia, "Wewe ni truck driver unajifanya Mwarabu hapa nini?" Mbogi yote ya ma truck drivers, sikiza. Ma truck drivers wote wa Gulf wakaniamkia. Ma truck drivers wote. Listen, the story was so crazy. Yeah? Ma truck driver alikuwa anapiga picha zinapostiwa Facebook. Team truck drivers, hapo ndipo ilianza. Hiyo ilikuwa ni hashtag. Kaambia, "Wewe uko US, hujui mambo za Saudia, nini unafanya nini?" Okay. Sawa. I was there. So the story was so huge. Don't ask me how. Imagine watu walianza kupigia huyu Mwarabu simu wa Kenya. Wa Kenya. Wakaanza kupigia huyu Mwarabu simu kumwambia, "Hapana, usikasikize Nelson. He's looking for a following." Ati natafuta followers Facebook. Hiyo ndio ile uongo huyo Mwarabu aliuziwa. Huyo Mwarabu akaniambia, this is what he told me. Akaniambia, "Nelson, for Nancy to go, I need 300,000 Kenya shillings." 300.
So nasikia on top of all these shenanigans, ashaanza kupigiwa masimu. Akaambia, "I'm looking for followers on Facebook." That was the story. But let me tell you this. Ndio mjue Mungu ni Mungu. After negotiating with, nilikuwa nampigia simu kila siku. Naambia, "Mohammed, man, please come to your senses, I beg you. I know you are Muslim. I know you pray. You pray to Allah. I'm a Christian. I pray to God. We pray the same. It's the same God. Please let her go. Please let her go. I'll pay the ticket." On the 13th day, aka-agree. Akasema nitumie email, nikamwambia nipatie email yako. I bought the flight ticket. I still have that invoice up to now. 53,000 Kenya shillings with Qatar Airlines. Last minute. It was a last minute booking. Qatar Airlines. Nikabukia Nancy ticket. And I remember just waking up one day and I had a very beautiful video, Nancy akiwa airport. I still have that video. No embassy, no Ministry of Foreign Affairs, nothing. Oh, Kimi. If I start telling stories here, tutakesha mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka next week, mpaka next month, mpaka there are stories I can tell here. Mtashangaa. And that's how I rescued my first victim, Nancy Achieng. And never changed from that day. Kesi zilikuwa mingi, mazee, kulikuwa na kesi zingine chafu. Now, the sad story about Nancy Achieng. Nancy alikuwa ametoka Kayole. Nancy Achieng was from Kayole. Akafika Kenya, found the mother sick. And the sad story, that one I'll never forget. The sad story ni kuwa baada ya kufika Kenya, not even 2 weeks, mamake akakufa. The mother died. The mother died. That was a big takeaway for me. But nikiongea about finding your purpose, God pushed me into my purpose. Si niko, I live in the US. I don't need this. Do I need this drama? Do I need all these shenanigans? Do I need all this? Do I need this in my life? Si niko poa. I'm in a free country. I'm in a free country, folks. Lakini God will pick you from anywhere. I became the biggest voice for the voiceless nikiwa hapa. I became, so the same people back in 2015 who used to say, "Huyu ako US, hakuna kitu anajua." Najua hata leo hii wanakojoa Laban. Wanakojoa Ribena. Everyone Everyone that was there ambaye alikuwa ameanza kushughulikia kesi za kina watu wa Gulf, they all gave up, they all stopped. Everyone. Everyone stopped. Everyone that I know ambaye alikuwa anasema, "Oh, nafanya mambo za Gulf, oh, no, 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 no." Everyone, all of them, they all stopped. Senator Emma Mbura alipigwa vita. Hey, then pakatokea scandal lingine and it was fake. And I felt so bad. That's the most painful thing. She stopped. Mike Sonko mpaka alikuwa amesema atafungua ofisi ni Qatar ama yeah, Doha, Dubai. Mike Sonko stopped. Alikuwa active back in 2015, 2016. Alikuwa na post post hivi. He stopped. Pigwa vita. I can count 10 more other people who stopped. And guess what? I'm still here. That alone, standing ovation. But the most beautiful thing is ni kwamba as every day as I push on, as I push on, things keep on getting better. Things keep on getting better because now I'm at a point where I'm comfortable with my platform. I'm comfortable with my platform. And that's how God builds you. Do you guys understand who I'm fighting here? Watu nimekuwa nikideal nao. Kama niwapatie sasa, niwapatie example, Venya Keba ndio aachiliwe. Aliachiliwa kwa nini? Because I was going against who? Agnes. Agnes was actually, alikuwa, she was running for the MP seat for Mathare. So do you guys understand the kind of people that I'm facing? The other lady the other day, running for which seat? Actually, just in April, I went against three agencies and all three CEOs, all of them three, they are contesting for political seats in Kenya. One is going for the MP seat, and two are going for the MCA seat. And that's why. Unajua kitu moja, hawakuwa wana, when I go on my Facebook page and see the day I wrote maandamano, they thought I was joking. Akasema, "Huyu jamaa tu ni makelele ya social media." That was the, wacha nikwambie, they regret saying that because they know that Facebook, I have millions of followers on Facebook. But guys, I'm full of wisdom and I'm smart. I'm book smart and I'm street smart. Don't mess with that. Don't mess with that type of combination. So waliposema, "Ah, huyu jamaa ni makelele, ni makelele ya social media." Nikasema, "Oh, kakware. Social media. Hivyo mnafikiria tu hii ni tu mambo. Ah, okay." Go and check on my Facebook. I haven't posted anything since May 13th. I haven't been on Facebook since May 13th.
So watasema nini sasa? It's a movement. You can't stop a movement. Stop wasting your time. This is a movement. VOO TV is a movement. Do you understand that? Na tunazidi kuongezeka. So by the time muone nikipost Facebook, tutakuwa tushafanya maandamano tatu. Nitakuwa na, okay, I have a petition in the parliament. My letter was taken by the Minister of Foreign Affairs, the Cabinet Secretary of the Minister of Foreign Affairs. Tunafanya maandamano season 2. Ministry of Labor imesema itafungua safe house in Saudi Arabia. Watu wanakontroliwa Saudia na makarao kama wako poa, kama as they are doing their census. Guys, are you watching this? Change is happening because we stood up for the voiceless. So let me ask you a question. Do you think that, and I keep on asking you all these questions. Do you think the devil is happy when all this is happening? Do you think the devil is celebrating because all this is happening? Do you think, unafikiria shetani amefurahia hii mambo yote? Ile kunyongwa amenyongwa. Ile kibarua ako nayo. Ile kibarua nasikia. He has to bring in his elements of destruction to see if he can mess with your focus. But unfortunately, messing with the wrong movement, because this is a God-led movement. Twĩ hamwe? Am I making sense? Hands up. Am I making sense? Yes or no? Change is happening because we are on the right side of justice. We are on the right side of history, standing up with the voiceless, standing up with the orphans, standing up with the widows, standing up for the voiceless. But I am relentless. Wacha nikwambie, there are things they have tried that I can't even speak about here. I'll put them in a book one day. My book will be very interesting, by the way. My book will be very interesting. So that's why actually I love all these huge, kama like now, or when all this ujinga is happening, I love it. Actually, guess what? It's actually more content for my book. I'm walking in my purpose every day. But the most beautiful thing, wacha niwaambie nyinyi ambao mko hapa, the most beautiful thing is one day, say 2 years from now, 3 years from now, you look back at what we are doing now and you'll just smile and be proud and say, "Thank you, God, that I chose to be on the right side of history." You know what they say? They say justice denied. So, sorry, they say justice delayed is justice denied.
When the clock ticks, when the clock ticks, that second is gone. It's gone. It's what you do at that moment. What you do at that moment that determines your legacy. Wacha nikwambie, my legacy is already beautifully crafted. My legacy. This is my legacy. This right here. The hundreds of families that will look back and say, "Look, see how many people he rescued." See how many orphans he rescued. See how many widows he rescued. See how they changed the legislations for our people. This is a legacy. Don't you read history books? Madam Boss, you're coming after 3 hours. Are you serious? Anyway, I'm sure alikuwa TikTok. Sarah is watching from Washington. Thank you, man. Sarah. Thank you, my sister. God bless you. God bless you. We've had such a fire session today. Don't you guys read the history of people like Nelson Mandela and see what he had to sacrifice for South Africa to be free? Power to the people. Don't you guys read the history? People like Sarafina, who stood up and said, "Power to the people." Don't you guys read history books about people like Martin Luther King, who stood up and said, "I have a dream"? Don't you guys read history books about people like Professor Wangari Maathai, who said, "I remain unbowed"? Don't you guys read history books about people like Mahatma Gandhi? Power to the people. Don't you guys read history about people like Malcolm X? Power to the people. Don't you guys read the Bible about people like Moses, who said to Pharaoh, "Let my people go"? Don't you? The name Nelson Mike Mithamo Muriuki is crafted in the Kenyan Parliament. Nelson Mike Mithamo Muriuki. Because I have a petition inside the parliament, not outside the parliament. Mimi si mtu wa makelele. The name Nelson Mike Mithamo Muriuki is crafted inside the office of the Cabinet Secretary of the Ministry of Foreign Affairs because there's a document that was taken to him when we went for the maandamano, and I crystal clearly said, "Power to the people."
Let's stop human trafficking and let's stop modern slavery. Mimi si mtu wa makelele. The testimonies ambazo mumeziona leo, Mama Beatrice akisema, "I apologize." It's not because of me. It's because there's a God in heaven who justifies what I do here on this platform, VOO TV. Twĩ hamwe. Twĩ hamwe. So coming back to what I was saying before, the day you will find your purpose, you will never work again because your purpose will become your drive. What an amazing broadcast today. Mungu awabariki sana. Mungu awainue. You requested tukeshe mpaka midnight. It's now midnight where you are. Hapa ni 4 p.m. Ngoja Kimi. We'll be back here tomorrow as usual. I love you all. I appreciate you. Kesho nitaangalia na Pastor Njeru. I'll give you more updates about our accounts as we proceed. Kesho nitapatia updates kama tulivyosema, tumeenda kuchukua mtoto wa Vane from the hospital. Thanks to VOO TV. And thanks to you. Kesho inshallah tutakutana. So let me finish with the grace. So everyone, let's prepare for the grace. Actually, this is breaking news again. Remember nilikuwa nasoma about familia ya ule msichana. This just came in right now. This is a family. Wacha msikie nyinyi wenyewe. Niambiwa, "Nelson, we thank God Mary amepatikana. She is at the deportation center, though not feeling well." I spoke about this case at the beginning of this live stream. Actually, let's a third test. Leo ni siku ya testimony. Another testimony before we finish. Let me listen.
Hello.
Kariuki. Ah, thank you, thank you, thank you. In fact, they broadcasting yakwa ya my YouTube channel, VOO TV YouTube channel. Good news. Nĩonekana, amepatikana.
Good news.
Amepatikana.
Patikana.
Ah, hebu sema tena, hebu sema loud. Tanĩrĩra.
Amepatikana.
Rudia tena.
Sasa yuko hai.
Wow. Okay, sasa ũrĩa gũgũthiĩ me kũu nĩ mara release, nĩ maratwarwo mũciĩ na ihenya, wanapelekwa nyumbani haraka haraka. So but I'll call you tomorrow.
Okay, tomorrow.
Yes, I'll call you tomorrow. Sawa.
Okay, sawa sawa. Thank you, thank you mũno, thank you mũno, nĩngenete mũno.
Wow. Yes. Leo nakwambia ũmũthĩ twatinda na testimony. Today is just a day of testimony after testimony after testimony, and this is another testimony for the day.
This is another testimony.
Wow. Sawa. Nĩtũkwaria.
Sawa. Tũkwaria. Thank you mũno, thank you mũno.
Okay, then bye.
Okay, bye bye.
Do you see what's happening here? Do you see what's happening here?
Do you see what's happening here? Hii kesi si niliongea about it. Si nilisema tuombe. See, I spoke about this case at the beginning of this live stream. Wale ambao wamekuwa hapa for over 3 hours, those who have been here. Si nilikuwa hapa. Si mlisikia nikiongea mambo ya hii case nikasema let's pray about this story. Tufanye hivi. This actually calls for a powerful prayer. Let me see if we can get our pastor ama kama amelala. If he is not sleeping, or I mean if he is sleeping. This is, I mean, those are three major testimonies on one live stream. Three major testimonies on one live stream. Before niingie, kutumiwa apology na mamake Beatrice, that was a testimony. The other testimony was Vei Nyakiba, us being able to fund na kumlipia mtoto wake atolewe Mathare Hospital today. That's another testimony. And now comes the crown. Mary Wanjiku amepatikana. So, Pastor, testimony huko ni nyingi. Hey, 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 testimony zimekuwa mingi. Hata ile kesi ya ule msichana ambaye nilikuwa nawaambia Mary Wanjiru amepatikana. Hata I just ũrĩa ndakorwo ndaria na kila na the brother akenete atia. So what we're going to do is, guys, give me a second. Those are three powerful testimonies on one live stream.
Wow, amen.
Tabotige, where are the moderators? Hide. You just have to click the hide. Give me a second. So, before niingie, Mama Beatrice sent the apology. Accepted. Vei Nyakiba, mwana wake, kumuruta Mathare. That's another testimony. And as we are coming to conclude, if I kurikia thimũ ya beep ndona yoiga Nelson we just amepatikana. Nĩndamũhũrĩra thimũ.
Wow.
So I'm gonna turn this thing, Pastor. We're gonna finish with a prayer, and then we call it a day.
Amen.
Give me a second. Okay.
Wow. Nataka tuweze kuomba VOO TV family. And once again, thanks for your support. Ile support yenye mnatoa ya hiyo masaa yako ambayo umetoa, umekaa live for more than 3 hours. Naomba Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Mahala popote ulipo, chochote unachokifanya, acha Mungu akakupiganie. Naomba Mungu akakuinue na Mungu akakutetee.
Amen.
Wewe ambao umejitolea ukasupport hata VOO TV, wewe ambao unasupport kwa pesa yako, unayesapoti kwa maombi yako, wewe ni wa muhimu sana. Ninaomba Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. So wapendwa, ninataka tuweze kufunga na maombi na ninajua kwamba Mungu atatubariki. Wacheni tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na nchi, ninakuinua usiku wa leo. Asubuhi hii Bwana, ninaliinua jina lako, ninalitukuza na ninalipeana mikononi mwako Yesu. Ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Wewe ni jemedari mkuu wa majeshi, mfalme usiyeshindwa.
Ndipo Yesu tunakuinua usiku wa leo na tunakupea sifa, ni kwa sababu umekuwa mwaminifu, Mungu wa Israeli. Hata mwanzo wa hii live stream ni Bwana Mtakatifu, ni wewe ulianzisha, ni wewe ambao umekuwa na wa brother Nelson Mithamo Jehova Jireh, ni wewe ambao umekuwa na wapendwa wote wale ambao wamekuwa pale live, wenye waliingia na wenye walitoka, na wote Bwana ambao wanaitanishwa na hii TV ya VOO TV, Mungu wa Israeli. Ninaomba baraka zako ambazo hazina kikomo ziwe juu ya maisha yao. Ninaomba Bwana uzidi kuwapigania na kuwatetea. Asante ni kwa sababu ya mashuhuda yale ambao unaendelea kuachilia katika televisheni hii Jehova Jireh. Asante ni kwa sababu ya Fina Keba kumtoa mwanaye Bwana katika hospitali. Umekuwa mwaminifu, umempigania na umemtetea. Umesimama naye katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu ya mama Beatrice Jehova Jireh. Endelea kumlinda, kumhifadhi na kumpa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Hata hiyo dada mwingine ambayo Bwana Mungu umefungua siku ya leo, twasema ni asante kwa sababu Baba ni wewe ambao unatenda. Sisi Baba hatuna uwezo, lakini wewe uko na uwezo. Ndipo tunakuinua, tunakutukuza na tunakupa sifa katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba uendelee kutuongoza na kutupigania. Hawa wapendwa walio katika mataifa ya Uarabuni, ninawapeana mikononi mwako Mungu wa mbingu na nchi. Umesimamisha mtetezi wa maisha yao Bwana, ili nawe Baba uendelee kuwapigania na kuwainua. Usiku wa leo Baba, ninawaombea, nawapeana mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukawafanikishe, ukawainue na kuwatetee. Falme zote za giza, mapepo yote naikamata katika jina la Yesu, haitakuwa na uwezo juu ya maisha yao. Baba, tunatangaza Saudi Arabia hakutakuwa na kifo tena. Mataifa yote ya Uarabuni Baba, hakutasikika kifo tena. Hakuna mzazi atakayelia ni kwa sababu ya mtu kumpoteza mtoto. Hakuna mtoto atakayelia kumpoteza mama, na hakuna mzazi atakayelalamika kwa sababu ya mateso mahala pale, katika jina la Yesu Kristo. Hawa wapendwa nawafunika na damu ya Bwana Yesu Kristo, hata ikawazingire, ikawatetee, ikawapiganie katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea hata my brother Nelson Mithamo Bwana, ninajua hii kazi si rahisi, inahitaji mkono wako, inahitaji kibali chako Mungu wa Israeli. Alisacrifice hata kazi yake ili Bwana akaweze kuhudumia watu wako Mungu wa mbingu. Ninaomba uweze kumkumbuka na kumtetea. Ninaomba uweze kusimama naye kwa jina la Yesu Kristo. Hata Baba, vita zote za kiroho na kimwili kampigania na kamtetee katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikijua ya kwamba Bwana unaenda kutenda, unaenda kuinua hii televisheni, unaenda kuinua Bwana katika jina la Yesu. Tunakuita Bwana, maana wewe ni Ebeneza. Asante kwa ukuu wako na matendo yako, na ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sisi wote tuseme amen.
Amen, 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 amen. Wow. Kaa tu hapo brother.
Wonderful.
The most amazing thing ni kwamba hata kumenyesha.
Wow.
Hata kumenyesha.
Mungu ametia muhuri.
Pahali nilipo kunanyesha.
Hallelujah.
Mnasikia hiyo mvua?
Yeah.
Kumenyesha.
Huo ni Mungu ametia muhuri kwa kazi ambayo imefanyika.
Mungu ameweka stamp.
Yeah. Huo ni muhuri.
Mungu ameweka stamp.
Huo ni muhuri Mungu ameweka.
Mvua imenyesha.
Wow.
Pastor, nakumbuka, wajua imenikumbusha nini? Unakumbuka wakati baada ya kupigania maiti ya Waruguru alipofika kwa mochari kulinyesha, unakumbuka?
Huo usiku kulinyesha.
That night kulinyesha.
Yeah.
As we are talking right now, it's hata kumeanza, it just started. Na kulikuwa na jua moja mbaya, it's hot, kulikuwa na jua. I'm telling you right now, it's raining. The perfect way, the perfect way kumaliza broadcast ya leo.
Wow.
Kwa hivyo, have a good night.
Amen.
We nĩtũkaria rũciũ.
Okay, sawa. Nĩũkũhe riboti ũtanagĩkoma.
Sawa.
Okay then. Okay, so bye to Pastor. And then guys, I love you guys. Mungu awabariki. That was an amazing live stream today. Kama wale ambao wameingia late, enda watch hii kitu kuanzia mwanzo and see what an amazing live stream it was. Thank you very much. Mlale vizuri and see you tomorrow right here on VOO TV YouTube. Have a nice one. Bye bye.